Bandit kule Baragoi, wale mapolisi walipiga watu wa maandamano, walipiga watu wa maandamano risasi, wanakufa kiholela holela holela. Unasikia mwingine amepigwa na bandit risasi, mwingine amepigwa kama anaangalia mambo ya TikTok, ako kwa TikTok, hadi polisi anamwambia watu ati tap tap the screen, anasikia bunduki ya kichwa, risasi ya kichwa. Ni wewe ndio ulipiga watu kwa maandamano, watu wa bandit watakupiga risasi ya kichwa. Polisi popote alipo, yeye anafikiria mambo ya TikTok. Polisi ako kwa ofisi, ako kwa TikTok. Polisi ako barabarani, ako kwa TikTok. Polisi ako station, ako kwa TikTok. Ati tap tap the screen. Sasa polisi wote mshahara haitoshi, wanajaribu TikTok kama part time. Sasa mimi nawaambia raia, tokeni nje. Mimi ni president wa bunge la mwananchi Kenya nzima, Eastern and Central Africa.
Hey, yo man.
Sasa tokeni nje my friend, tupige hii maandamano ikuwe ya mwisho, ikuwe ya kutoa Gachagua na Ruto kwa kiti. Namwambia baba, raundi usikimbie, wacha kusema imetosha. Hakuna kitu imetosha. Raundi hii hakuna kutosha, mpaka wakae chini. Baba wewe nunua mahindi, nunua unga ya uji. Kila asubuhi before tuende maandamano tunakunywa uji. Ikifika saa 7 barabarani tuko na masufuria tunapika ugali tunakula hapo. Tuanze nao mapolisi upya. Namwambia mapolisi, acheni mambo ya kupiga watu risasi. Kujeni mkono kwa mkono ama kujeni rungu kwa rungu, lakini risasi achana nayo, itafanya ukufe holela holela. Ya mwisho, naomba watu wote wa Kenya plus viongozi, usione Mkenya mwenzako anateseka alafu wewe unacheka. Viongozi wote wa Nairobi, wa Azimio, tembeni kwa slums, watu wanateseka. Tembeni kwa slums, saidieni watu, watu washibe. Ikifika siku ya maandamano, kila mtu ako na nguvu, mpaka wanawake raundi wataenda, watoto wa shule wataenda maandamano. Sasa hii maandamano itakuwa kubwa sana. Mwenye anapinga maandamano yeye si Mkenya. Mwenye anapinga maandamano ni mtu wa UDA, ameiba pesa, ametosheka, bedroom yake imejaa na pesa. Sasa wale Wajaluo wako kwa UDA, my friend, raundi mimi nawaambia ukweli, Wajaluo wale ambao wako UDA, mimi si wadanganyi. Raundi nendeni Uganda. Uganda pia Museveni amesema hataki mtu wa UDA. Museveni alisema hataki mtu wa UDA. Sasa sijui mtaenda wapi Wajaluo wale ambao wako UDA. Mtavuka nchi gani nyinyi? Kwa sababu raundi Mjaluo uko UDA. Sisi siwezi kudanganya, mawe ya kifua. Kama wewe ni Mjaluo uko UDA, mawe ya kifua. Sisi hatutaangalia wewe ni nani. Shauri zenu. Asanteni sana.